Wanasema mtu wa hovyo akisubutu kuchukua bunduki akatishia Watanzania ni ya kwake. Ni mawili, ukirudi salama nenda kwa shangazi yako utambikie, na siku nyingine utarudia. Na ndio maana Waborenga mtaangalia kwamba sasa hivi nchi yetu iko shwari sana. Kuna watu wachache wenye figisu figisu, lakini wengi sasa wamerudi kwenye mashamba, wanalima michicha, wanafanya nini. Hiyo ndio Tanzania tunayotaka. Halafu ni aibu sana sana sisi wazazi na walezi kuzaa mtoto wako kibaka, kuzaa mtoto mwizi, mtoto ovyo ovyo. Baba upo, mama upo, na uone aibu, unatembea na kitambi chako. Borenga safi? Mnaelewa vizuri? Zaa mtoto asaidie Watanzania. Uzae mtoto alete kero ya Watanzania. Narudia maneno haya. Zaa mtoto awasaidie Watanzania, uzae mtoto alete kero ya Watanzania. Uzae mtoto akawa maarufu kwa wizi wa mifugo. Uzae mtoto akawa maarufu kwa ugomvi. Uzae mtoto akawa maarufu kusumbua Watanzania wengine. Na wizi upo mdogo huo, sio wa ng'ombe wengi kama wakati ule, lakini ninachosema na kuelekeza wale wenye tabia za wizi waache. Na wale mnaofahamu kwamba mtu fulani ni mwizi, toweni taarifa tumshughulikie. Lakini viongozi tukawachagua, serikali ya kijiji, kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji ina kazi kubwa. Wale ndio wanaangalia usalama wetu, wanazungumzia habari ya kijiji chao, usalama wao. Kwa hiyo kama tunachagua ile kamati, tuchague kamati nzuri. Kamati ya ulinzi na usalama ya kata ina kazi nzuri, ikiwajibika vizuri hakuna shida. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ina nafasi yake. Kwa hiyo hata haya mambo ambayo amesema, haya mambo ya malisho ni swala la kuamua. Wana Borenga na Mheshimiwa DC rafiki yangu, tukiwa na bylaws, sheria ndogo ndogo kwamba hawaruhusiwi kuleta mifugo huku, wakileta mifugo tunafanya operation na polisi, tunakamata mifugo na kwenda kuuzwa, manake mifugo haiwezi.